Mansura Kolo, wacha tuanze na wewe mtu wangu. Does age matter ikifika ni historia dating?
To me it does.
How and why?
It does because since time immemorial, unajua tunaishi tuko na example, open book example.
Yeah man.
Venye mapero zetu wamekuwa, venye magrandparents wetu wamekuwa, unaweza tu tell as in mwanamke, I'm always told mwanamke sijui dem akiwa, I think akiwa 20, yeye hufikiria like 5 years ahead of mwanaume. So ukiwa dem mwenye ako mzee kukushinda, hiyo hesabu ya data.
Atakushinda kimawazo.
Ata, as in, atachukua hiyo place yako kama mwanaume. Yeah.
So your biggest fear when it comes to like dating, especially for men, ni ati if you date a woman who is higher in age, atakulemea kidogo. Mtakuwa ni kama nyinyi wanaume wawili.
Alafu pia wacha hata kukua story ya wanaume wawili kwa relationship. Dem tu akiwa mzee kukushinda wewe kama mwanaume, maboy si tumebuildiwa na ego. Kuna tu ego fulani ya mwanaume ina crushiwangwa na mtu mwenye anakushinda kimawazo, una get? Yeah.
So that's one of the biggest challenges.
That's one of the biggest challenge.
But uko okay na mwanaume mwenye ni way older kudate dem ako way younger?
Yeah, of course.
Hata kama ni 60 na dem ako 24.
Si pia isiende tena hiyo level, as in kuna kipimo fulani 10 years, 5 maybe.
Isiende tena sana. What do you think?
I think haimatter.
Do you agree that sana sana ikifika kwanza ni madem wenye wako older kudate maboy wako younger, maboy wanapotea kwa sababu wanaona hapa nitalemewa kimawazo?
Inalingana.
Inalingana na?
Sasa kama wewe uliona huo dem ukaona ni mzuri, like kuna watu ukiangalia saa hii, let's give an example of Pinky. Zile miaka ako nazo usikie, alafu ukimwangalia acha tuseme hazi rhyme, they don't go pamoja. So mtu
But yeye haongei sana kuhusu hata vile unakaa. Because dem anaweza kuwa 40 whatever na anakaa way younger. Anaweza kuwa 50 na anakaa way younger. Yeye anaongea kuhusu when it comes to like venye si husema a chick matures faster than a boy. So utapata dem ako 20 na dem ako na boys ako 20. Lakini huyu boys ako 20 na dem ako 20 vile ana reason wako way ahead. So anasema kama maybe una date dem ako 40 na wewe uko 30, huyu dem atakuwa amekupita kimawazo sana, and that's why yeye agree. Do you agree? Do you think that's an issue?
yeah, it's an issue and I agree on that.
First of all, hata tumeanzia pabaya. Do you think age is a issue ikifika ni kwa dating?
Sana.
Do you think age matters?
No. Mtu adate mtu anataka.
Wewe unaweza date jamaa ako 60 saa hii, ako fiti tu. Anakuambia haki wewe unanifurahishaga sana, unanikumbushanga Mau Mau.
Okay, 60 I wouldn't.
It's way older, but
Ikuwe reasonable age.
what's your ideal gap between a man and a woman when they're dating? Sana sana because the man is mwenye anakuanga older. What's your ideal gap?
Let's say 6 to 8 years.
6 to 8 years.
Yeah.
And what's the ideal gap yenye unaweza sema hii ni tosha between a woman who is older than a man? Sema sasa bro yako amekuja akwambia, "Oh, nimepata msupa."
Like, acha niseme 3 to 4.
3 to 4.
Yeah.
Do you think that is safe? Ikipita hapo kwa nini mbaya?
Kwa sababu like in most cases sahii tunaona like dem akikuwa mzee kushinda chali, guys are becoming insecure in the point of hata udem akikuwa na pesa, as much as ni old, anaweza kuwa pengine anafanya vitu zenye si poa to get the money. So there is a way
Anakuwa nini insecure?
anakuwa insecure, like as much as anajua ako na career, as much as anajua she's old enough, alikuwa ako na miaka zingine before yeye ame earn, ataanza kumfikiria like udem pengine ako na sugar daddy mahali ndo anampea hii do. So in a way, there is a way it comes around to,
So for you unasema yes work just because ni insecurity za wanaume.
there is a way it comes back here.
Mansura, is that true? Is that true? That si ati ni story na fact ati oh, ni insecurity tu, wewe uko insecure. Una udem tu uko tu insecure yani. Wewe tu ni yani una confidence fulani. That's why huwezi date them older than you.
But unajua hiyo confidence ya mwanaume kuna kitu huwa ina spike hiyo insecurity. Una get? Juu kama unaweza date msee mwenye ako older than wewe na mko tu mko sawa, kuna tu huko mbele mbele kuna tu gap tuta show up, kuna tu cracks zenye zitaanza kuonyesha, una get? Juu kama una date dem mwenye ako older than wewe, inamaanisha oh dem probably ako na job fiti, ako na do kukushinda, una get?
But not so. Kwa hivyo unamaanisha hakuna watu wanadating, tuseme boys ako 30 na like two dem na huyo dem afanyangi job ingine. Because that can't be the only issue.
Ni hard sana. Ati upate boy mwenye tu amenoki mtu mwenye ako way older than him na tu huyo dem ana do, ako tu ati amekaanga tu mtaani.
Na si ati ako na pesa kumliko. Wengi wao lazima kukue.
There must be something. Lazima kukuwe na kitu yenye inafanya huyo boy apende huyo mse mwenye huyo dem mwenye ako older than him.
Na when it comes, uko na kitu ya kusema hapo?
On that. Kwa sababu like let me give it as an example. Kuna a certain guy I know, yeye kazi yake yeye anajiambia anakaa vizuri. Okay, anakaa vizuri acha tuseme. Lakini tangu
Yeye ni ka light skin fulani.
No, he's dark. He's dark, tall and handsome.
He's dark lakini anakaa vizuri. Ehe.
Alafu ameunga.
Hey.
Alafu ni Mjaluo.
Idris Elba. Ama
Could be wa Kenya. So that guy tangu ajijue as a man, ile kazi yenye amekuwa akifanya, he's established career wise, but ile kazi yenye amekuwa akifanya, he does not do anything career wise. Ye kazi ni kuspot tu kadem, akueta kama ni kidem ama ni kadem, ana spot mtu tu ako established somewhere. The guy is younger, so ana date older women for money, si ati juu ya anything. Huo dem akikaa anaanza kusota, msee anamtoka asubuhi, anaingia next in line. And everybody, hata at home, everybody knows, wazazi wake wanajua nani by then a new date. Na wana issue, like wazazi wake hawana issue ya that guy. Na, that has been his life. Sahi he's 34, na sahi currently ana date dem ako 40. Na inakaa tu iko tu sawa. Like when unasema there must be something, yeye ako tu hapo juu ya do, kupelekwa trips and everything.
But is it the same thing mostly na women?
Yeah, it's the same.
Do you guys then believe then basi? Can there be love between somebody who is older? Like unaweza kuwa tu na love, mimi napenda tu huyu mtu. Ushaipata na kitu kayo?
Wambui Otieno.
Wambui
Lakini
Si ndio?
alikuwa
Si alikuwa
huyo Wambui Otieno ukiangalia tu vizuri yenyewe tu seriously, utajua nini alikuwa anatafuta.
Hebu tuambie, alikuwa anatafuta nini?
Alikuwa tafuta nini?
Alikuwa anatafuta do.
No, Wambui Otieno alikuwa na pesa.
Wambui Otieno alikuwa na do na Mbugua.
Wambui Otieno alikuwa na do.
Alikuwa like 60, alikuwa how old?
So huyo boy alikuwa anatafuta?
Yeah, she was that old.
Wewe unasema kwesi kuwa na love between watu wako na such big
Hakuna mapenzi hapo. Huyu anatafuta do.
Tazama Rembo TV kwenye Startimes channel 484 kwenye satellite ama 113 kwenye decoder.